Tumie nafasi hii kukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika wasaa wa kutafakari neno la Mungu. Na leo tunaenda kutafakari kwa habari ya kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo, nikijua tuko katika majira ambayo tunaelekea kusherehekea sikukuu ya kufufuka kwake Yesu Kristo inayoitwa Pasaka. Lakini tunapoelekea huko tuweze kusherehekea kwa nguvu zote na tukiwa na ufahamu wa kutosha ya kwamba ni kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yetu. Na tuanze basi kipindi hiki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu, tutatumia maneno ambayo yako katika kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa 18 mpaka mlango wa 19 mstari wa 42 kama sehemu au kama vifungu vinavyotusaidia kuweza kutafakari habari ya usaliti, mateso pamoja na kifo chake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla hatujaanza kujifunza au kuangalia utangulizi wa somo hili, ningetamani tuweze kuimba pamoja wimbo namba 79 kutoka kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu, mafungu mawili ya kwanza. Wimbo unasema, na kusalimu kichwa.
Na kusalimu kichwa kilichojaa damu, kilichovikwa taji la miiba mikubwa, kilichopata enzi kwa Mungu mbinguni, kitukanwacho sasa matusi makali. Naona uso wako watemewa mate, heshima yako yote imeondolewa. Mwanga wa macho yako wazimika sasa. Aliyekuharibu hivi ndiye nani?
Tumepata nafasi ya kutafakari kupitia wimbo huu ambao unatuonyesha mateso ambayo Yesu aliyapitia. Na kwa kuangalia tu kwa kwanza, ningetamani kusema kwamba Yohana amejaribu kuandika habari ya mateso ya Yesu, kusalitiwa kwa Yesu pamoja na kusulubiwa kwake. Ameandika katika namna ya kututafakarisha sana, namna ya jinsi ambavyo tunaweza kutafakari mambo ya ndani. Utakapopata muda wa kutosha, nenda kasome mwenyewe, kaangalie jinsi ambavyo huyu Yohana ameandika katika ubunifu mkubwa sana. Ni tofauti na waandishi wa Injili zingine. Ninakueleza hivi kwa nini, ili uweze kusoma ukiwa unajua kabisa haya ni mafundisho au ni maandiko ambayo aliyeandika alikuwa ni mtu wa karibu sana na Yesu. Kwa hiyo ameandika mambo mengine ambayo aliyaona kabisa, sio kwamba alisikia kwa watu. Kwa ningependa tuangalie historia tu fupi ya mateso na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Hebu tuangalie tu kwa ufupi kwamba ni nini kilipelekea mpaka Yesu aweze kuangikwa msalabani. Chimbuko la mateso ya kifo cha Yesu ni pale msalabani ni dhambi au anguko la mwanadamu. Na tunajua kabisa anguko la mwanadamu lilitokea pale Eden, katika bustani ile ya Eden, katika kitabu kile cha Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza. Tukiangalia kitabu kizima kinaelezea anguko na itikio la Mungu juu ya lile anguko. Lakini tunaona pia shetani katika sura ya umbo la nyoka aliwadanganya Adamu na Eva ili waache kumtii maagizo ya Mungu isipokuwa Kubaliane na hoja zake, kubaliane na maarifa yake na udanganyifu wake. Matokeo yake ni kwamba Adamu na Eva walimpa nafasi shetani ya kuonekana kuwa bora kuliko Mungu. Kumbuka, tunaposikia habari au tunapokubaliana na habari za shetani, ina maana kwamba shetani ni bora katika kufikiri, shetani ni bora katika utendaji, shetani ni bora katika nguvu, shetani ni bora katika mamlaka. Lakini Adamu na Eva najua kabisa hawakuwa wanajua madhara ya wao kukubaliana na hoja za shetani. Lakini sisi leo ndio tunaanza kuona kwamba walipokubaliana na hoja ya shetani, moja kwa moja ilikuwa ni kuonyesha kwamba Mungu alikuwa ni mwongo, lakini shetani ndiye aliyekuwa ni sahihi, au shetani alikuwa ni mjanja na Mungu alikuwa ni old school. Lakini kiukweli, kwa maneno mengine, Adam na Eva walipoteza nafasi ya mamlaka. Hilo ni jambo la muhimu waliokuwa nayo na waliopewa na Mungu tangu mwanzo. Tukisoma Mwanzo 1:26, Biblia inatuambia wakatawale. Maana yake walipewa mamlaka ya kuwa watawala. Badala ya kutawala wakaanza kutawaliwa kiroho, japo kimwili walikuwa na nafasi za kuamua waishi wapi, wale nini, wavae nini, lakini ile mamlaka ya kiroho iliondolewa ndani yao pale pale kwenye bustani ya Edeni kwa sababu ya kutii maneno ya shetani. Hii inatusaidia sana sisi kwamba walipoteza haki ya kiasili, haki ya kiasili ambayo asili yake alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ni kama kirusi kimeingia kwenye kompyuta, ni sawa na kirusi kimeingia kwenye simu. Kwa hiyo shetani aliingiza kirusi kilichobadilisha mfumo mzima na utendaji mzima, na yeye kwa sababu anayekiingiza kirusi ndio anakuwa na mamlaka ya kucontrol na anakuwa na lengo. Kwa nini anakiingiza kirusi? Kwa sababu pengine, kwa sababu zake za msingi alizonazo. Kwa hiyo Mungu anapoona kirusi kimeingia, anaanza kuweka mpango wa kutafuta antivirus. Anatafuta namna ya kukitoa kile kirusi kilichoingia katika mfumo wa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo ilimlazima Mungu kuweka mpango wa kimkakati kuweza kurejesha nafasi ya kimamlaka na kiutendaji na ya kiasili ambayo shetani alikuwa tayari ameiharibu. Na Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, Mungu mwenyewe anaweka moja ya mpango wa kumnusuru mwanadamu na uzao na utendaji wake. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa unaona maneno mazito ya Mungu ambayo yanaonyesha kwamba aliguswa na akaona namna gani ya kuweza kumrejesha mwanadamu ni mpaka atengeneze uzao ambao utakuwa na uadui na uzao wa shetani. Na kama kutakuwa na uadui na wa shetani, ina maana kutakuwa na vita kati ya uzao wa shetani na uzao wa huyu mwanamke. Na ili kutukomboa. Lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ya wokovu, mazingira ya kutufungua, mazingira ya kuturejeshea tena nafasi ambayo ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo ili kutukomboa sisi wanadamu, Mungu alitengeneza uadui kupitia uzao wa mwanamke. Anataka kutuonyesha kwamba hakuna namna yote ya urafiki kati ya mwanadamu na shetani. Hili ndio lengo na analotaka kutuonyesha kwamba hakuna urafiki kati ya mwanadamu na shetani. Yaani hata angevaa suti, hata angekuwa amejenga nyumba nzuri, hata angekuwa na uwanja mzuri wa mpira, hata angekuwa na gari zuri, hata angetembea kama mtu ambaye mwenye nidhamu, lakini anataka kutuambia kuna uadui kati ya shetani na sisi. Na hili ni jambo ambalo tunatakiwa kulijua na kama Wakristo, ya kwamba uadui ni mkubwa, sio mdogo. Ni kama vile ambavyo tunaweka antivirus kwenye simu na kwenye kompyuta zetu. Lengo ni kupambana na virus ambao wanaweza kuja kuharibu mafaili na kazi zetu. Kwa hiyo Mungu anataka kutuambia msicheze na mtu anaitwa shetani, ni adui yetu completely. Lakini pia aliandaa kutengeneza uzao wa mwanamke utakao pokonya mamlaka ya shetani ambayo alikuwa ameipora kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alipotii tu mamlaka, alipotii hoja ya shetani, ina maana kabisa kwamba alipoteza nafasi yake katika ufalme wa Mungu, kwa sababu nafasi yake ilikuwa inashikiliwa na utii. Lakini sasa alipokuwa ameshindwa kutii, nafasi yake ikaondolewa, na ndio maana aliondolewa hata kwenye bustani ya Edeni, akafukuzwa kabisa, akaondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaandaa uzao utakaopokonya hiyo mamlaka, kuirejesha tena katika ufalme wake, kurejesha tena katika himaya yake. Na hapa tunaona anaposema uzao wa mwanamke utaponda kichwa cha yule nyoka. Kichwa maana yake cheo, kichwa maana yake mamlaka, kichwa maana yake kiti fulani, mtu aliye na sauti fulani. Kwa hiyo anasema nitapokonya sauti, nitapokonya mamlaka yako, nitapokonya hicho cheo, hautaweza kuwa na hicho cheo. Na hicho cheo shetani alikuwa anajivunia katika jina la mauti, kwa sababu Biblia inatueleza kwamba mauti inatisha, na kweli ukweli ndio huo, mauti inatisha. Na shetani alikuwa anajua kabisa, kwa sababu dhambi imeingia, dhambi na kawaida ya kubebana na mauti. Kwa hiyo mamlaka yake ilikuwa ni kwenye ile dhambi, na mamlaka nyingine ilikuwa kwenye ile mauti, kwamba akiwa na dhambi, mtu akifanya dhambi, automatically shetani anajua huyu lazima nimmalize kwa njia ya kuua. Lakini jambo lingine, aliruhusu tupondwe visigino, maana yake tupite kwenye changamoto na majaribu na mateso. Ndio maana kuna mahala Yesu anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Maana yake ni kwamba adui ameruhusiwa kutupepeta, ameruhusiwa kutujaribu, ameruhusiwa kutuwekea vizuizi, kutuwekea vizingiti. Lakini kupitia neno la Mungu, Biblia inatuambia kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Lakini pia Biblia inatuambia hata kama tutapita kwenye mambo magumu, vizingiti vya aina gani, lakini anasema tusiogope, kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu, yeye ameishinda dhambi, yeye ameshinda mauti, yeye ameshinda mamlaka za kuzimu na nguvu zake. Na kwa hiyo kupitia Mariamu tunaona katika Agano Jipya Yesu anazaliwa kama Mwokozi kwa kufanyika mdhambi ili sisi tupate kurudi kwenye nafasi, turudishwe kwenye nafasi na kupatanishwa na Mungu. Lakini Yesu alipaswa kugongwa kisigino kwa kusalitiwa, kuchapwa viboko, kusingiziwa, kubebeshwa msalaba na kuangikwa msalabani kama mdhambi. Kwa sababu kwenye Wagalatia mlango, nafikiri kama sijakosea, wa 3:13, Biblia inatuonyesha kwamba amelaaniwa aangikwaye msalabani. Kwa maana hiyo ni kwamba Yesu alifanyika laana ili sisi tupate baraka, na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ilikuwa ni kwamba mtu yeyote ambaye anaangikwa msalabani ilikuwa ni ishara ya kwamba huyo mtu amelaaniwa. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kufa msalabani ilikuwa ndiyo haki ya mtu mwenye dhambi, kwa sababu imeandikwa kabisa, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilikuwa ni haki sisi wanadamu kufa, lakini Yesu akasema nitakufa kwa ajili yenu, ili kwa sababu ninyi hamna uwezo wa kuishinda dhambi, hamna uwezo kwa sababu ndio tayari kirusi kimeisha ingia, na kwa hiyo hauwezi wewe uliye ambaye umepata kirusi hicho cha dhambi, hauwezi kuweza kusaidika kwa kutumia nguvu zako mwenyewe. Unahitaji antivirus ambayo inaitwa Yesu. Ina protect, lakini pia inaua na kuondoa nguvu ya mauti iliyoko ndani ya hicho na ndani ya hiyo dhambi. Na hebu tuangalie kwa pamoja, tuimbe mafungu yale mawili ya wimbo tena 79 fungu la 3 na la 4, na tutakapoingia kutafakari mambo ya msingi kutokana na Injili ya Yohana 18 mpaka 19:42.
Mateso yako Bwana yanipasa